نعم. الدرس 11، ما شاء الله، جاوزنا مسافة بعيدة. الدرس 11. التمارين من البداية. طيب، يقول صاحب الكتاب: الدرس 11 مما نقرأ فيه إسناد الفعل المضارع إلى مزيد من الضمائر. إسناد الفعل المضارع إلى مزيد من الضمائر. هذه هي النقطة الأولى التي سنأخذها إن شاء الله. هناك بعض الأشياء تتعلق بالأفعال، وهناك الضمائر. هناك أفعال تسند إلى الضمائر. Kuna baadhi ya vitendo vinavyoegemezwa kwenye dhamiri, baadhi ya dhamiri, na kadhalika dhamiri zenyewe anazozikusudia hapa ni zile zile ambazo akhadnaha min qablu, akhadnaha min qablu, tumezichukua kabla. والنقطة الثانية التي سندرسها في هذا الدرس 11 حرف الاستقبال الذي يدخل في الفعل المضارع. Herufi inayojulisha التنفيس, inaitwa istiqbali au tanfis. Tanfis maana yake kufanya nini? Kutoa muda, kutoa nafasi. Na ndio maana hata pumzi zinaitwa nafasi. Inaitwaje pumzi? Nafasi, jamaa yake anfas. Nafasi ni kule, ni zile pumzi zikiwa nyingi anfas. Kwa hiyo lau kama ingekuwa hakuna muda wa kupumua wewe, basi pengine ungehiliki na kufa, lakini unapumua. Idhan wa fi al-af'al kadhalik هناك بعض الحروف التي تشير إلى التنفيس، تنفيس هذا الفعل المضارع. Kuna baadhi ya herufi zinazoashiria kuwa kwamba hiki kitendo kinabidisha muda ujao, kitendo hiki ni cha muda ujao. Kadhalika almasdar. Almasdar maana yake chimbuko. Chimbuko, yani hivi tena unavyoona kuna kitendo cha madhi, kuna kitendo cha mudari, fi'il amr, kuna hivi vitendo hivi vyote kunakuwa na chimbuko lake, vilikochimbuka ndio wanaita kwa lugha ya Kiarabu wanaita masdar lughatan, yani pale kilipotokea kitendo. Kwa mfano ukisema dhahaba, yadhhabu, izhab, vitendo vyote hivi vitatu vina chimbuko lake. Kama unavyosema amekula, anakula, kula, madhi, mudari na nini na amri. Masdari ya amekula, anakula na kula, masdari yake ni kula. Amekwenda, anakwenda, nenda. Chimbuko la hivi vitendo vyote chimbuko lake ni kuenda, kuondoka, ndiko zilikozaliwa huko. Kadhalika mfano umesema kwamba amefunga, anafunga, funga. Vitendo hivi vina asili yake vilikotoka, ambako ni kwenye nini? Kufunga, ndio chimbuko. Kufunga, amefunga, anafunga, funga, kufunga. Kwa hiyo neno kufunga ndiko kunakozalisha vitendo, ismu fa'il tutakuja kusoma, ismu maf'uli, vitu vyote vinachimbuka na kwenye neno kufunga. Kuandika, hadha huwa masdar, kuandika. Kwa hiyo hapo itatoka ameandika, itatoka anaandika, itatoka andika, itatoka mwenye kuandika, itatoka chenye kuandikwa, lakini vyote vimetokana kwenye neno gani? Kuandika. Ndio wanaita kwa Kiarabu masdar.
Idhan idha sarrafta al-fi'l ila al-madi wa ila al-mudari' wa ila al-amr wa ila ism fa'il wa ism maf'ul, fa'lam ala anna hadha al-fi'la lahu masdarun. Ukikinyambua nyambua kitendo kwenda kwenye madhi, mudhari na amri, muda uliopita, muda wa sasa, na amri muda ujao, kadhalika jina la mtendaji, jina la mtendewa, jua kwamba matawi yote hayo yana nini? Yana chimbuko lake, ndio linaitwa kwa Kiarabu masdar katika ilmu ya sarf. Almasdar, kataba yaktubu, uktub kitabatan. Na nakwambia ile masdar inabidi mansub, inanasibishwa, inakuja katika jina la tatu, kataba yaktubu kitabatan, qala yaqulu qawlan, nama yanamu nauman, kulala, amelala, analala, kulala. Dhahaba yadhhabu dhahaban, shariba yashrabu shurban, jaa yaji'u maji'an, akala yaakulu aklan, laiba yal'abu la'ban. Kwa hiyo masdar inakuwa huwa al-ismu ath-thalith alladhi ya'ti ba'da tasrifi, huwa al-ismu al-mansub, huwa al-ismu ath-thalith al-mansub alladhi ya'ti ba'da tasrif al-fi'li. Masdar المصدر والاسم الثالث ambao wetu mdogo tunabana matumizi. Al-mansub alladhi ya'ti baada tasrif al-fi'l. Al-masdar huwa al-ismu الثالث المنصوب, ni jina la tatu ambalo limenasibishwa, alladhi ambalo yaati inakuja baada tasrifi alfi'li, baada ya kukinyambua nyambua kitendo. Almasdar, masdar ni nini? Huwa alismu thalith, ni jina la ngapi? La tatu. Almansubu limefanya nini? Limenasibishwa. Alladhi ambalo yaati linakuja baada tasrifi alfi'li, baada ya kunyambua nyambua kitendo. Kataba yaktubu kitabatan, jina linakuwa ngapi? La tatu. Qala yaqulu qawlan, walismu thalith mansub. Wanasema hivyo wenyewe kwamba inakuwa hivyo mara nyingi. Idha sarrafta al-fi'l, kitendo kisarifu kigawanye gawanye kinakuwa hivyo. Huwa al-ismu الثالث المنصوب الذي يأتي بعد تصريف الفعل. Na pia unaweza kusema hivi, huwa al-ismu, angalia, huwa al-ismu al-mansubu, huwa al-ismu al-mansubu alladhi ya'ti thalithan baada tasrif al-fi'l. Pia ibara inafaa, yote ni sawa. Huwa al-ismu thalithu, ala huwa al-ismu al-mansubu alladhi ya'ti thalithan baada tasrif al-fi'l. Sasa hivi au hivi. Kadhalika min an-nuqat allati sanaakhudhuha fi hadha das amma. Kuna kitu kinaitwa nini? Amma. Kadhalika at-tarkib akhun li, mpandano wa neno akhun li, akhun li. Haya, namshi wa nastamir.
Anasema ad-darsu al-hadi ashar. Hatujasoma ibara hizo, naam, na matarjama. Sasa tuko mbali sisi kwenye kusoma, kwa hiyo tujizoeshe wenyewe.
بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الحادي عشر في الحافلة
Tafsiri fil hasila.
ndani ya basi. الأول، السلام عليكم. السلام عليكم, amani iwe juu yenu.
Naam.
الثاني، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الأول، ما اسمك يا أخي؟ Ni nani jina lako ewe ndugu yangu? الثاني، اسمي Abdullahi, jina langu ni Abdullahi. Wa masmuka, na ni nani jina lako? الأول، اسمي Faisal, jina langu ni Faisal.
Faisal imeingiwa na tanwini kwa sababu gani? Sio mamnuu min as-sarf, sio sababu ni jina la Kiarabu alafu sio la kike. Ni jina la Kiarabu alafu sio la kike. Kwa hiyo hakuna kizuizi cha kutokuingiwa na tanwini. Kwa hiyo Faisal. Atalibun.
أطالب أنت يا عبد الله؟
Na
أطالب أنت يا عبد الله؟
na atalibun anta
يا عبد الله.
ya Abdallah. Munada mudaf, ndio? Munada mudaf yakunu mansuban. Ya Abdallah kama taqulu ya Rasul Allah. Naam, mashi.
Ni mwanafunzi yule Abdullahi. Abdullahi, naam, naam. Faisal, aina tadrusu ya akhi? Ni wapi unasoma wewe ndugu yangu? Abdullahi,
Tadrus kwa maana tataallam, au sivyo? Tadrus maana tataallam. Aina tadrus ya akhi? Aina tataallam? Unasoma wapi? Ndio maana hata mwanafunzi pia anaitwa ad-daris. Anaitwaje? Ad-daris. Anaitwa ad-daris, mwenye kusoma. Naam.
Abdullahi, adrusu bi jami'ati Ar-Riyadh. Mimi ninasoma katika chuo kikuu cha Riyadh.
طيب.
Faisal, fi ayi kulliyatin tadrusu? Ni katika kitivo gani unachosoma? Abdullahi, adrusu fi kulliyati handasa. Mimi ninasoma katika kitivo cha uhandisi.
Unasema kitivo mnaelewa eh? Na ni kitengo maalum cha kusomea fani fulani. Mnahitaji kwa Kiingereza college au nini? Au kitu gani? Yaani sehemu imetengwa kwa ajili ya kusomea kitu fulani, kama kusomea hadithi. Pamoja na mengine pia utafanyaje utasoma. Lakini fani yako hasa unasoma hapo kwa kutaka kuwa umespecialist kwa fani fulani. Umeelewana eh? Unahitaji? Na? Mpaka sio college. Kwa hiyo ndio hii kulia kitivo kwa lugha ya Kipare. Kipare Kiswahili imeingizwa kwenye Kiswahili, lakini Kipare cha asili. Kitivo. Vingi vinaitwa, unajua istilahi ile. Naam. Endelea ya Aba Muhammad.
Faisal, fi ayi sanatin tadrusu? Ni mwaka wangapi unasoma? Abdullahi, adrusu fi sanati thania, ninasoma mwaka wa pili. Faisal, ataarifu alhandisa
شوف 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 جيدا. تأمل يا أخي.
ataarifu almuhandisa Suleiman Suleimana?
لا. نعم.
Faisal, ataarifu almuhandisa Salmana?
أيوه هكذا.
Faisal, je, unamfahamu muhandisi Salmana? Abdullahi,
Muhandisi ni nani jamani? Mkandarasi au injinia. Naam. Abdullah.
Abdullahi, taban huwa ustadhi.
Mbona kama unahitaji miwani hivi? Naona kitabu kisogeza sana. Aha, huwa ustadh tayib.
Huwa ustadhi, yeye ni mwalimu.
Taban umeiacha. Taban bila shaka, of course. Unaona unasema nini of course? Ah. Tayib, taban unaongea kwenye maongezi yako taban, alafu unaendelea kwa maana bila shaka. Ah. Naam.
Taban, bila shaka, huwa ustadhi, yeye ni ustadhi. Huwa ahsan mudarris fi kulliyati.
Mwalimu mzuri mno kwa walimu, sio? Tayib. Khali akhar yastamir, man yastamir? Ili tunafanya mumarasa kujizoesha ili kutumia yale tunayosoma. Naam. Faisalun, man haula alfitya? Sari'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. فيصل من هؤلاء الفتية الذين معك؟ Ni kina nani hawa vijana ambao uko nao? Kaannahum ikhwatuka, kana kwamba wao ni ndugu zako.
Naam.
Abdullah, naam, haulai ikhwati, ndiyo hawa ni ndugu zangu. Li arba'atu ikhwatin wa thalathatu akhawat.
La la la, taamal. Naam.
Li arba'atu ikhwati, nina mimi kaka watatu
Naam.
au wanne, nina mimi na kaka wanne.
Naam.
Wa thalathu akhawati, na madada watatu. Faisal, aina tadrusu haulai, aina yadrusu haulai, wanasoma wapi hawa? Abdullah, amma ikhwati fakulluhum yadrusuna biljamiati. Amma ikhwati, amma ndugu zangu, yani kaka zangu, fakulluhum yadrusuna, wote wao wanasoma biljamiati, chuo kikuu. Isa huwa akbaru minni.
Isa.
Isa wa huwa akbaru minni. Isa ni mkubwa zaidi kuliko mimi. Yadrusu fi kulliyati tibbi, anasoma katika kitivo cha tiba.
Ya uganga au udaktari. Naam.
Wa Ibrahimu yadrusu fi kulliyati wa Ibrahimu yadrusu fi kulliyati tijara.
To, hilo pia inakushinda. Ibrahim yadrusu fi kulliyati tijara. Naam.
Na Ibrahimu anasoma katika kitivo cha biashara. Wa Ishaqu
Changamka kidogo maana muda unaenda.
Wa Ishaqu yadrusu fi kulliyati wa Ishaqu yadrusu fi kulliyati al-adab. Na Ishaq anasoma katika kitivo cha adabu.
Soma vizuri.
Wa Ishaqu yadrusu fi kulliyati al-adab wal
Wa Ishaq yadrusu fi kulliyati al-adab, na Ishaq anasoma katika kitivo cha adab. Wa Ismail yadrusu kulliyati al-ulum, na Ismail anasoma katika kitivo cha science. Wa haulai thalathatu asgharu minni, kulliyati al-ulum unakusudia science. Wa haulai thalathatu asgharu minni, na hawa watatu ni wadogo sana kuliko mimi. Wa amma al-akhawatu, amma madada, fayadrusna fi madrasati al-mutawassita, wanasoma katika shule ya mutawassita mido. Zainab tadrusu fi sanati al-ula, Zainab anasoma katika mwaka wa mwanzo. Wa Salma tadrusu fi sanati thania, na Salma anasoma katika mwaka wa pili. Wa Laila tadrusu fi sanati thalitha, na Laila anasoma katika mwaka wa tatu. Faisal, fi ayi sana fi ayi madrasatin tadrus akhawatuka, ni katika shule gani wanasoma dada zako? Abdullah yadrusna fi madrasati Khalid ibn al-Walid lilbanati bi Makkah. Abdullah anasema kwamba wanasoma, sababu ni wanawake. Yadrusna, wanasoma, fi madrasati Khalid ibn al-Walid, katika shule ya Khalid ibn al-Walid, lilbanati, ya mabanati hayo, bi Makkah, iliyoko Maka, inaitwa hivyo jina lake madrasatu Khalid ibn al-Walid, iko Maka ya ismu al-banat. Aina taskununa antum, wapi mnaishi nyinyi? Ikhwati yaskununa fi mahaji al-jamia, kaka zangu wanaishi katika mabweni ya kulala ya chuo kikuu. Ama ana faaskunu ma'a qaribin li, mpandano, akhun li, qaribun li, sadiqun li. Mimi naishi ama, tulisema kuna ama katika mambo yetu kwenye darasa ni ama.
Amma mimi fa askunu, naishi ma qaribin li. Hiyo ina maana mpandano wa sentensi ngapi? Hata tatu unaweza kuzitoa. Qaribin li kwa maana qaribi. Umeelewana eh? Kama atakuja kuieleza huko. Naweza kusema karibu li, ndugu yangu wa karibu, au karibi, ndugu yangu wa karibu. Umeelewana eh? Faisalun amutazawijun anta ya Abdullah, sawa, umeoa? Ni mwenye kuoa wewe Abdullah? La, lastu bimutazawijin. Shapita mlango huu eh? Lastu bikadha, lastu bikadha. Unasema laisa inafanya kazi ya nini? Laisa inafanya kazi kama nini? Kama kana, taamalu amala kana, inafanya kazi kama kana. Hii ndio kazi yenyewe, tarfa'u lisma wa yusamma ismaha wa tansibu al-khabara wa yusamma khabaraha. Kwa hiyo laisa, na tumesema ina sampo mbili habari yake, inaweza ikawa ni mansub kwa laisa au sivyo, au inaweza ikawa ni majrur kwa baya asjari, kama ilivyokuwa inafanana na ma inaitwa ma alhijazia. Kuna ma inaitwa ma alhijazia, ma ya watu wa Hijaz, ambayo nayo inafanya kazi kama nini? Kama laisa. Wama rabbuka bidhallamin lilabid. Ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum. Sawa, ma hunna ummahatihim. Sasa utashangaa hunna pale ilipokaa inakuwa ni ismu ma dhamiri sio, na ile ummahati ni jamu muannathi salim, imenasibishwa kwa nini? Kwa kasra, niaba ya nini? Ya fatha. Limadha? Li'annahu khabaru ma alhijaziyya, kama vile kana na laisa. Ipo hiyo aya ipo, ma hunna ummahati inafanya kazi ya nafsi inakanusha. Ma hunna ummahati, ma kana zaidun qawiya, ma kana zaidun qawiya. Hiyo kana, hiyo kana zaidun qawiya. Kadhalika ma zaidun qawiya, sio sawa. Ma zaidun qawiya walaisa zaidun qawiya. Na pia naweza kusema laisa zaidun biqawiyin wa ma zaidun biqawiyin. Kwa hiyo ma na laisa na kana kazi zao zinafanana. Idhan anasema la lastu bimutazawijin, hapana mimi si mwenye kuoa. Ma unwanuka, ipi anwani yako? Ma unwanuk, anwani, ipi anwani yako? Hadhihi bitaqati fiha anwani, hiki ni kitambulisho changu ndani yake na anwani. Bitaqa, bitaqa maana yake nini? Kitambulisho. Hadhihi bitaqati fiha unwani, hiki ni kitambulisho changu ndani yake kina anwani. Qas Faisal. Na kuna hadithi inaitwa hadithul bitaqa. Kama mtu anasoma aqida na tauhid lazima aijue hadithi hiyo, taka staki. Hadithu albitaqa, hadithi ya kitambulisho ambayo ni la ilaha illa Allah, ambayo siku ya kiyama ikipimwa matendo yote yakapimwa, alafu ikaekwa la ilaha katika kifa, la ilaha illa Allah katika kifa, katika kichunga cha mzani, alafu na matendo mengine yote yakawekwa kwenye kichunga cha mzani, basi utakuta la ilaha illa Allah inaenda wapi? Inaenda chini, kwa maana ya ule uzito. Yote yanafanyaje? Yanabebwa kutokana kwamba huyu kafaulu kwa uzito na ubora wa la ilaha illa Allah. Hayo utakuta kwenye hadithi iliyopewa kwa jina la hadithu al-bitaqa, hadithi ya kitambulisho. Kitambulisho maksudi yake ni hiyo la ilaha illa Allah, ndio kitambulisho. Ahsanu bitaqa, ahsanu bitaqa, katika vitambulisho bora kabisa la ilaha illa Allah ni katika vitambulisho bora kuliko chochote duniani. Idhan bitaqa maana yake ni kitambulisho. Faisal, ashkuruka ya akhi, ana masrurun biliqa'ik, ana masrurun biliqa'ika, ana saanzilu fi almahattati alqadima, mimi nitateremka katika mahatta, yani kituo kinachokuja hapo mbele. Umepanda kwenye daladala, si ndio? Mwingine na rafiki yako mwenzio anateremka, wewe unaambiaje? Ana saanzilu fi mahattati alqadima, nashuka stendi ya mbele hapo, kituo kijacho nashuka mbele hapo, unaelewa eh?
Ndio mahatta, yani pale kituoni. Abdullah fi amanillah wa ila liqa, fi amanillah wa ila liqa. Basi nimaliza maongezi hapo. Wote tuwe katika amani ya Allah mpaka tutakapokutana, na wewe unaambia tuwe katika amani ya Allah mpaka tutakapokutana. Ila liqa fi amanillah, ila liqa fi amanillah, au fi amanillah ila liqa, fi amanillah ila liqa. Sahbatika salamatu fil hali wa tirhal. Uwe na amani muda wote unapokuwa nyumbani, kadhalika unapokwenda katika miji ya watu, unaposafiri. Basi mmeachana, kila mmoja na kijana. As-saiq ni Faisal. Driver anamwambia Faisal, maana Faisal atakatokea mlango mwingine ambao sio ule mlango wa kuingilia, watu wanaingilia, yeye ndio gari, na mlango wa kuingilia na mlango wa kutokea. Tofauti soko unakoingilia ndio unakotokea. Kuingilia kwingine, kutokea kwingine. Unaona? Chapana gari hiyo. Ah, ndio hivyo sasa. Arabu hao. Hadha albabu lidukhuli ya akhi. Huu ni mlango wa kuingilia. Wakati abiria anapanda ndio anaingia mlango huu. An-nuzulu min hunak. Kuteremka huko. Mlango wa kutokea ni huko. Mlango wa kuteremkia an-nuzulu min hunak. Nuzulu maana nini? Kuteremka. Kuteremka huko. Sidhani tunachozungumza ni yale ambayo tumeyazungumza kabla fi muqaddima, kwamba tumesoma mengi hapo katika darasa hiyo 11, lakini miongoni mwa mambo ambayo tumeyasoma isnadul fi'l mudari ila mazidi min ad-dhamair, kwenye dhamiri za ziada, kwa maana ya kwamba tumeshasoma dhamiri, dhamiru nasbi au sivyo. Sasa hapa tumeongezea tu kwamba kuna baadhi ya vitendo tunavikuta kwamba vimeegemezwa kwenye dhamiri. Kama kitendo gani? Hebu angalia kitendo yadrus kilichokaririwa kwa wingi sana kwenye darasa hili. Akaleta kitendo hiki huku akiongezea baadhi ya vidhamiri viko. Ukiangalia yadrusu ndio kitendo kilichokaririwa kuliko sehemu nyingine zote. Alipoanza aliposemaje? Aina tadrusu. Kuna dhamiri ya nini hapo? Anta. Sawa eh? Adrusu bi jami'ati Riyadh. Kuna dhamiri gani hapo? Ana. Fi ayi kulliyati tadrusu. Kuna dhamiri gani? Anta. Akasema adrus fi kulliyati handasa. Kuna dhamiri gani? Ana. Fi ayi sanatin tadrusu. Kuna dhamiri gani? Anta. Adrusu fi sanati thaniya. Adrusu fi sanati thaniya, nasoma mwaka wa pili. Kuna dhamiri ana. Anazikariri kariri hivi na maana yake, kwa sababu anasoma katika mtu kumfundisha Kiarabu ambaye bado hajui kabisa, natakiwa neno umkaririshe, umkaririshe, umkaririshe na kumkapaka inamkaa. Masmuk ismu fulani, masmuk ismu fulani, hivyo hivyo. Wasmuk kama ni watu wengi unaofundisha, huyu unamkaririsha na unamkaririsha, masmuk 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 masmi masmuka masmi, hivyo hivyo, unamuuliza jina lake na jina lako mpaka ibara zinakaa. Baada ya muda mchache utakutana na Kiarabu kwa sababu ya kukariri. Lakini si muda huo sisi hatuna hapo. Kama kukariri na kariri na kariri na kukariri, kwa mambo kwa kukariri. Hata kaikariri kitendo hiki cha darasa yadrusu. Ataarifu muhandis Salman? Kingine taban huwa ustadhi wa asim mudarris fi kulliya. Man haula alkitab alladhina ma'aka ka'annahum ikhwatuk. Naam, haula ikhwati li arba'at ikhwatin wa thalath akhawat. Aina yadrusu haula? Karudia tena. Aina yadrusu haula? Watu wanasoma hawa. Amma ikhwati fakulluhum, akaja na amma ambayo tunaambia pia tuisoma amma ikhwati fakulluhum yadrusuna nadu lisan mudari ila mazidi min ad-dhamair. Kwa hiyo kitendo kile yadrusu kimezidi sasa hapa dhamiri. Yadrusuna, kuna nini hapo? Wao ya jamaa. Kuna wao ya jamaa eh? Na nuni hiyo ndio alama yake ya rafi. عيسى وهو أكبر مني يدرس كلية الطب، وإبراهيم يدرس في كلية التجارة، وإسحاق يدرس في كلية الآداب، وإسماعيل يدرس في كلية العلوم. ما معنى كلية العلوم؟ Kitengo cha nini? Cha science na tech zinalokujia. Wa haulai thalatha asgharu minni, wa amma al-akhawatu fayadrusuna fi al-madrasati al-mutawassita. Zainabu tadrus fi sanati al-ula, wa Salma kwa wanaume, kwa wanawake. Kwa wanaume dhamiri ya tatu ulisema yadrusu huwa. Sawa, yadrusu huwa. Kwa mwanamke utaitumia ile dhamiri unayomsemesha mwanaume mmoja ukiongea naye, ndio hiyo hiyo dhamiri utayomzungumzia mwanamke wa tatu, nafsi ya tatu.
Anta tadrusu wa hiya yadrusu au tadrusu. Ndio hivyo. Anta taqra'u alkitab, hiya taqra'u alkitab. Ina maana ile ile dhamiri ambayo unamsemesha mwanaume mwenzio akiwa mmoja, lakini sikusudi wengi, akiwa mmoja, ile unamsemesha mwanaume mwenzio mmoja, ndio hiyo itaingiza nafsi ya tatu. Anta taqra'u, Zainabu kadhalika taqra'u. Ndio kitabu ya Kiarabu kwa hapo. Faisal, fi ayi madrasatin tadrus akhawatuk? Tadrus akhawatuk, kwa wengi ni hivyo lazima tadrus akhawatuk, kwa sababu ametaja faili hapa yuko ambao ni ismu dhahir, tunasema tadrus akhawatuk. Lakini kama ingekuwa hawakutajwa hawa wakawa ni wengi hawa wanawake, usingesema tadrus, ungesema yadrusna. Tadhhabu albanatu, wanaondoka mabinti. Kama hukuwataja hao mabinti kwa majina yao hapa, hukuwaweka ukataja kitendo chao tu, unatakiwa useme yazahabna. Umeelewana eh? Useme yazahabna. Lakini ukiwataja useme yazahabna albanat, usiseme hivi. Itakuwa albanatu fa'ilu na inuni ya niswa nayo pia itakuwa ni fa'ilu, sio sawa. Naelewa vizuri hapo eh? Kadhalika anasema yadrusna fi, naona hapa kaiondoa yadrusna fi madrasati Khalid bin Walid, kwa sababu albanati ishaondoshwa. Kwa hiyo yadrusna, na kama ingekuwepo ingekuwaje hapo? Tadrusu albanatu, sawa eh? Tadrusu albanatu, lakini ukiondosha albanatu inakuwa yadrusna. Tadhhabu albanatu, ukiwaondosha banat, albanatu yadhhabna, albanatu yadhhabna, kwa sababu kama utawataja mwanzoni mwa sentence basi kitendo kitakuja na nuni niswa, albanatu yadhhabna, alummahatu yaqra'na. Lakini ukianza na kitendo basi inatakiwa kitendo kina hali mbili, ima useme taqra'u albanatu, sio eh? Au uiondoshe banatu useme yaqra'na. Haya utapata uzoefu, mumarasa ule mumarasa ukuji ongea mara kwa mara ndio unaweza, lakini vivi tu kwenye kitabu hapo utaelewa vizuri na maswali utajibu. Lakini kwenye kuongea na jamii yetu wanaojua Kiarabu, wanaume wenyewe ndio hivyo, tukwambie wanawake. Na utaongea na mwanamke gani zaidi ya mke na watoto ndani ya nyumba? Unaona eh? Ndio hivyo tena na wao ndio hivyo. Baba Mwajeni, mama Mwajeni. Haya, tunaendelea. Tuingie kwenye mazoezi kwanza tuangalie anasemaje. Sema في أي جامعة يدرس عبد الله، في أي كلية يدرس هو، في أي كلية يدرس عيسى، في أي كلية يدرس إبراهيم، في أي كلية يدرس إسحاق، في أي كلية يدرس إسماعيل. أين تدرس أخوات عبد الله؟ أخوات عبد الله أو عبد الله، أخوات عبد الله. أين يسكن عبد الله وأين يسكن إخوته؟ صحح ما يلي. لا يعرف عبد الله المهندس سلمان. صحيح هذا لا؟ لا يعرف عبد الله المهندس سلمان، هذا صحيح؟ ليس بصحيح. عبد الله متزوج، صحيح هذا؟ Haya maswali wala yana umuhimu kwa sababu yataka yao yatoka kwenye kitabu eh. Ndio sisi tunachofunga hapa ni kuelewa. Kwa hiyo sisi tunalazimisha majibu yatoka kwenye kitabu. Haya, tunaendelea hivyo. Nazala Abdullah min al-hafilati qabla nuzuli Faisal. ماذا تقولون؟ أصحيح هذا؟ نزل عبد الله من الحافلة قبل نزول فيصل. غيره صحيح حقيقة ولا إيش؟ أجيب عن الأسئلة الآتية. هذه الأسئلة ليست مبنية على الدرس 11. Hapo inahitaji uelewa, sio? Usichukue kwamba aina tadrusu ukachukua jawabu kwenye kitabu. Wewe kama wewe. Ndio maana hii darasa hii maswali haya hayakujengwa kwenye darasa ya 10 na ngapi? 11. Hayakujengwa humo. Kwa hiyo wewe jibu kwa mujibu ulivyoifahamu tu darasa ya 11. Kwa hiyo ijibie wewe kama wewe, unasoma wapi wewe, unaishi wapi, unakaa wapi? Aina tadrusu anta? Utaanzaje jawabu lako?
Adrus. Aina taskun? Utaanzaje? Askun. Atarifu al-lughata al-faransiyata? Utaanzaje? Naam. Arifu al-lughata al-faransiyya. Sawa lakini naam. Kuna anajua Ufaransa hapa? Wewe unajua? طيب، من أي إذاعة تسمع الأخبار؟ Utaanzaje ya Bilal? نعم. أسمع الأخبار من إذاعة فلانية. أتعرف بيت المدرس؟ نعم. تأمل الأمثلة ثم ضع في الفراغ فيما يلي المضارع من الفعل ذهب بعد إسناده إلى الضمير. Anasema zingatia mifano kisha weka katika sehemu iliyokuwa wazi katika ambayo ifuatayo kitendo cha mudhari. Mudhari wa nini? Wa dhahaba. Dhahaba ni madhi ya mudhari? Madhi. Wewe weka fiili yake mudhari. Dhahaba weka fiili yake mudhari, lakini baada isnadi ila madha? Ila dhamir. Elewa hapo eh? Weka kuetea hapa Abdullah yadrusu bijamiati Riyadhi wa ikhwatuhu aidan yadrusuna bijamiati Riyadhi wa akhawatuhu yadrusuna fi almadrasati almutawassita. Zainab tadrus fi sanati alula. Haya tuanze. Abdullah au mjelewa kitabani Abdullah? Naam. Eh? Habari kipesi sana. Weka kitendo cha dhaba katika vitendo ifuatayo, katika mifano ifuatayo. Kwa mazingatia mifano ifuatayo, ukishaizingatia mifano kisha weka kwenye sehemu ya wazi fiili ya dhahaba madhi, weka mudhari yake. Yaani katika ipesi mno kabisa. Tuanze. Abdullah, someni mpaka mwisho. Hakubadilisha kitendo lakini naam. Naam. Sasa hivi hauna ndoto. Zoezi ni gumu hili. Lazima hajazamini. Abdullah yadhhab bi jami'ati ar-Riyadh wa ikhwatuhu aidan yadhhabuna bi jami'ati ar-Riyadh wa ikhwatuhu yadhhabna fi madrasa al-mutawassita. Zainab tadhhab fi sanati al-ula. Zainab tadhhab fi itakuwa Zainab tadhhab au tadrus fi sanati al-ula. Kwa hiyo utasemaje hapo Zainab tadhhabu? Na fi sanati maana yake nini? Anaenda katika mwaka wa mwanzo. Hakadha Zainab tadhhab fi sanati al-ula. Abi hapa ndipo kuzingatiwa hapo. Abi at-tullab, bwana kama watu hawajaelewa hivi. Kitendo kwenye mifano umeona kwenye yadrusu mote ukibadilisha inaingia hapo. Sasa umeshatoa faraghati chini ambazo hii kama hapa juu kwenye Abdullah yadrusu na Abdullah yadhhab. Sawa? Ay yadrusuna unasema yadhhabuna, yadrusna yadhhabna, sio mfano wake. Zainab tadrus, utasema Zainab tadhhab. Jaza kwenye faragha chini. Abi ila suqi kulla sabahin. At-tullab ukhti Amina wa Fatima wa Aisha aina ana akmil jumla al-atiyata biwadhi fi'l mudari. Mmeelewa lakini sasa au bado? Yaani kama hujaelewa kwenye faraghati unatakiwa ubadilishe hapa juu. Hapo hapo jaribu kufanya zoezi la kubadilisha. Abdullah yadrusu bi jamiati Riyadh. Abdullah yadhhab bi jamiati Riyadh. Sawa? Sherewa hivyo utaweza kuyajibu maswali ya chini. Sehemu ya yadrusu zote alizoweka wewe unaweka nini? Yadhhab. Umeelewana? Ukija chini zoezi linakuwaje? Jepesi, ambayo ndio sehemu ambayo yeye anailenga. Abi yadhhab, at-tullab kadha, at-tullab yadhhabuna, ukhti tadhhab, Amina wa Fatima wa Aisha yadhhabuna au yadhhabna. Amina wa Fatima wa Aisha Yadhhabna. Sawa hiyo? Nasir. Sawa. Amina wa Fatima wa Aisha yadhhabuna au yadhhabna au tadhhabna? Yadhhabna. Wa ya. Una hakika? Ndio leo jawabu, mbona kwa una hakika? Allahu musta'an. Tayib. Akmil jumla al-atiyata bi wad'i fi'l mudari munasib. At-tullab kurat al-qadam kulla usbu'. Naam. Maana ujanja bana kwenye hii lugha ya Kiarabu ni dhamiri. Kama hujui dhamiri hutaweza kuongea Kiarabu, wala vitabu vya dini hutavielewa. Ni dhamiri. Anachanganyikiwa mtu, hii dhamiri inarudi wapi? Utakuta mpaka na ikhtilafu kwa wanawachuoni dhamiri. Hii dhamiri inarudi huku, hii dhamiri inarudi pale, hii dhamiri inarudi pale. Dhamiri ambayo ina mlango mkubwa sana. At-tullabu yal'abuna kurat al-qadami kulla usbu'. Al-mudarrisu أخواتي الثياب بالصابون. يغسلنا. أنا القرآن كل صباح. الأخبار من الإذاعة كل يوم يا عبد الله. الطالبات يذهبن إلى المدرسة في حافلة المدرسة. باسل الشورى. نعم. الأذان في غرفتك يا علي. أتسمع الأذان في غرفتك يا علي. الطلاب المدرس أسئلة كثيرة. نعم. الطلاب يسألون المدرس أسئلة كثيرة. النساء التفاحة. نعم. يأكلون التفاح، تأكلن التفاح أو تأكلون التفاح؟ يأكلن التفاح. المديرة الآن من مكتبها. نعم. تخرج. أنا في كلية الهندسة. أنا أدرس. أختي الآن دروسها في الدفتر. أختي يكتب، تكتب أو يكتبن. حول المبتدأ في كل من الجمل الآتية إلى جمع. حول المبتدأ في كل من الجمل الآتية إلى جمع. الطالب يدخل الفصل. نعم. الرجل يأكل الأرز. الأرز هو مشيله والي الأرز. رئيس. رئيس. العامل يعمل في المصنع 8 ساعات. العامل يعمل في المصنع 8 ساعات أو 8 ساعات. Wanafanya kazi kwenye kiwanda masaa 8. Atajiru yaftahu dukana. Kwanza hapo alamilu itakuwa nini? Al-ummal. Al-ummal wafanyakazi, kwa maana al-ummal au al-amilun au al-muwazzafun. الطبيب التاجر يفتح الدكان في الساعة 8. التجار يفتحون. الطبيب يذهب الآن إلى المستشفى. أختي تبحث عن المكنسة. يبحثن. المدرسة تدخل الفصل في الساعة 7. المدرسات يموغاني ها يمؤنسالي. الطالبة تكتب الدرس.
Zamilat ukhti ta'rifu al-lughata al-faransiyata. Naam. Zamilatu ukhti. يعرفنا اللغة الفرنسية. بنت عمي تدرس في المدرسة الثانوية. بنات عمي. أني في الفاعل في كل من الجمل الآتية. أين يدرس أخوك يا علي؟ أين تدرس أختك يا علي؟ Huo ni mfano. Ulete faili kuwa ni nani? Kuwa ni mwanamke mfanyaji. Mfano aina yadrusu akhuka ya Ali, utasema aina tadrusu ukhtuka ya Ali. Naam, yashrabu abi alqahwata, utasemaje? Tashrabu ummi alqahwata. Yal'abu tiflu ma ukhtihi. Yal'abu tiflu ma ukhtihi. Ma ukhtiha. Sawa eh? Ya tiflatu mtoto mdogo. Yadhhabu talibu ila almadrasati. Aina yajlisu almudarrisu? Ta'ammal ma yali. Tadhhab anta tadhhab hiya tadhhab. Nishasema kwamba ile unayomsemesha nayo mwanaume ndio hiyo hiyo nafsi ya tatu ya nani? Ya mwanamke. Anta tadhhab, wewe unaenda. Kwa mwanamke utasema kwa nafsi ya tatu hiya tadhhab, ile ile tadhhab. Sio kwa nini kuna kwa hivi na kwa hivi, ndio Kiarabu hicho. Hawil al-fi'la fi kulli min al-atiyati ila mudari. Ana dhahabtu ila suqi, ana adhhabu ila suq. Mtendo hivi lakini ndani yake kuna sarfu ndani yake, kuna change inabadilishwa badilishwa. Madhi, mudari, unajua namna ya kuvitohoa. Kwa hiyo hiyo ni madhi, lete mudari yake ndio akasema ana adhhabu ila suq. Ana dhahabtu ila suqi, ana adhhabu ila suq. Ghasala alwalad wajhahu bis-sabun. Yaghsilu alwaladu wajhahu bis-sabun. الطلاب خرجوا من الفصل. يخرجون من الفصل. في أي جامعة درست يا فيصل؟ الطالبات دخلنا الفصل. يدخلنا. لعبت آمنة مع أختها. نعم تلعب. كتب المدرس الدرس على السبورة. سأل الطلاب المدرس أسئلة كثيرة. نزل الركاب من الحافلة. ينزل الركاب من زمان يا abiria, wapandaji, abiria. Ghasalat ummi thiyaba. Naam. Yaghsilu au taghsil. Taamal almithalaini. Tumalize darasa hili. Siwezi kufollow. Au mnasemaje? Taamal almithalaini, zingatia mifano miwili. Thumma awil al-af'ala, kisha geuza vitendo fi jumla al-atiyati, kwenye sentensi zifuatazo, ila af'ali manfiyatin, kwenda kwenye vitendo vyenye kukanushwa. Natakiwa ukanushe, tumeelewana eh? Kataba Ahmadu darsa, ukikanusha unasemaje? Ma kataba Ahmadu darsa. Yaktub, hiyo ni madhi. Unakanusha kwa nini? Kwa ma. Yaktubu Ahmadu darsa, utasema la yaktubu Ahmadu darsa. Kwa hiyo kwenye madhi unakanusha kwa ma, kwenye mudari unakanusha kwa la. طيب أنا أشرب الشاي. أنا لا أشرب الشاي. لعبنا كرة القدم اليوم. ما لعبنا كرة القدم اليوم. أبي يذهب إلى السوق كل يوم. لا يذهب إلى السوق كل يوم. أختي تدرس بالجامعة. أحفظت سورة النبأ يا مريم؟ أما nadhani kuna hamza istifham hapo, kuna a alafu kanusha kwa ma. Ama hafidhtu surata an-naba ya Maryam. Hatujasoma habari za ama, tumesoma eh. تأمل الأمثلة ثم أجب عن الأسئلة الآتية مستعملا حرف الاستقبال.
Inaitwa harfu alistiqbal, herufi inayojulisha muda ujao, tanfis. Inaitwa harfu tanfis, eh? Harfu tanfis ambayo ni sin na nini na saufa. Hizi zinaitwa herufi mbili za tanfis, sin na saufa. Maana saadhahabu, saashrabu, sin ile inakuwa harfu ya tanfis. Saajibu, saanamu, saakulu, saaktubu, sausalli, saufa. Alla saufa ta'lamun, tanfis ndio ujao, eh. Kwa hiyo ndio nasema hapo kwamba wewe zingatia mifano, thumma ajib an al-amthila al-aslat al-atiya mustamilan harf al-istiqbal. Sayarji'u al-mudiru ghadan. Unaona hiyo, eh? Sayarji'u al-mudiru ghadan, atarejea mudiri kesho. Saadhhabu ila Makkah ba'da usbu'in insha Allah, nitaenda Maka baada ya wiki insha Allah. Adhhabu ila al-mal'ab kulla masai, nitaenda adhhabu ila al-mal'ab kulla masaa. Mal'ab nini? Uwanja wa nini? Wa michezo, eh? Saadhhabu hadha al-masaa ila al-maktabati. Al-masaa itakuwa ni nini hapo? Al-masaa ni badal, sio? Badal ya nini? Ya hadha. Hadha huwa ismu alladhi lahu badalun, ni jina ambalo linahitaji badali yake. Ina maana kile kinachokuja baada ya hadha kinakuwa ni badali ya hii hadha. Ndio maana irabu yake inatakiwa iwe kama hadha pale ilipokaa. Kwa hiyo hadha inakuwa ni huwa ismu alladhi lahu badalun. Amma almasaa walbadalu ndio badali yenyewe, au sio? Tayib. Haya. Alafu kasahau zoezi namba moja akajibu mwenyewe. Yeye alitoa mifano tu a na b na b. Lakini namba moja akaanza kujibu mwenyewe. Mata yarji'u abuka min Baghdad ya Ali, ilibidi akasema sayarji'u baada usbu'i. Hapo ndio ilibidi anze mazoezi namba moja. Haya, wewe anza hapo. Aina tadhhabu hadha almasaa, itakuwaje? Aina tatadhhabu hadha almasaa. Mata taktubu risalata ila ummika ya Yunus? Mata tadhhabu ila alhallaq ya Hisham? Naam. طيب متى تغسل السيارة يا ولد؟ ستغسل. متى تذهب إلى الحلاق يا هشام؟ الحلاق بمعنى kinyozi. الحلاق بمعنى الحجام، kinyozi. Alladhi yahliqu ash-sha'ra, anayenyoa nywele, anayenyoa watu nywele anaitwa al-hallaq. Anasema katika waaminifu wote kinyozi ndio mwaminifu, na wala hakopeshi kwamba nikate nitakulipa baadaye. Ni hapo kwa hapo. Tofauti na biashara nyingine bana, tutakuletea hela, lakini kinyozi kwanza wewe mwenyewe utaona haya kwa ile kazi anayoifanya na bana kati baadaye utaona. Kwa mwaminifu kinyozi. Al-hallaq kinyozi huyo. Kwa hiyo mata tatadhabu ila al-hallaq ya Hisham. Fi ayi mahattatin tanzilu ya akhi? Tatanzilu ya akhi. Kwa hiyo kuna nini, harfu gani hapo inaitwa hiyo? Harfu tanfis au harfu istiqbal, muda ujao, eh? Na sio hiyo tu, kuna nyingine ambayo ni nini? Saufa, niongeza hapo kwa faida. Iqra al-mithalaini, soma mifano miwili. Thumma aktub masadir al-af'al al-atiyah, kisha andika machimbuko, au sio? Na masadir ni jambo ya nini? Masdar, chimbuko, masadir chimbuko. Mashina yale al-af'al al-atiya ala ghirariha. Kisha andika machimbuko ya vitendo vifuatavyo juu ya Ala ghirariha, juu ya kule kunasibiana kwake, mfano yake masdari hizo. Naam, dakhala yadkhulu, masdari yake dukhulun. Kharaja yakhruju khurujun. Tuendelee sasa. Jalasa. Ndio mwisho. Hiyo ndio inaitwa nini hizo? Masdar. Kuna khilafu kati ya watu wa Kufa na Basra. Wengine wanasema fi'il madhi ndio masdar. Eti fi'il madhi ndio masdar. Hoja yao nini? Wewe unapoanza kukinyambua nyambua kitendo unaanza na nini? Yaani kutafsiri kitendo unaanza wapi? Unaanza kwenye masdari kule au unaanza kwenye mudhari au unaanza kwenye madhi? Kwenye madhi. Basi ndio masdar. Ndio chimbuko. Alafu unakuja kutoa matawi sasa, yanakuja mbele. Dhahaba, alafu yadhhabu, alafu dhahaban. Watu wa Kufa. Watu wa Basra wanasema المصدر هو الاسم الثالث المنصوب الذي يأتي بعد تصريف الفعل، فهو القول الراجح. Ndio kauli nguvu. Masdari inakuja sehemu ya tatu. Kwa maana hii haya uliyotohoa tohoa umeyatoa wapi? Wewe unaanza kwenye matawi, unaenda mpaka unakuja kwenye shina pale yalipotoka zilipotoka vile vitendo. Umeelewa? Kataba yaktubu, ndio unakuja kwenye shina, unakuja kukuta kitaba. Kumbe ile kataba na yaktubu inatokana hapa. Sahihi. Hii ni mifano ya masdari sehemu tatu, lakini masdari ziko sampuli nyingi sana. Masdari ya fi'il thulathi, fi'il rubai, mazid na kuendelea. Iqra al-jumla al-atiyata wa ayin al-masadir al-waridata fiha. Soma mifano, soma sentensi zifuatazo na ainisha masdari zilizokuja ndani yake. Anasema li hadhi al-hafilati baban. Basi na milango mingapi? Miwili. Hadha lidukhuli wa hadha lilkhuruji. Jamani, masdari iko wapi hapa? Ad-dukhul wal khuruj. Mata ar-rajulu ba'da ruju'ihi min al-hajj. Amekufa mtu baada ya kurejea kwake hija. Rujuu sio inatokana kwenye nini? Vinachimbuka vitendo vya rajaa na yarji'u, ruju'un au ruju'an. يدخل الطلاب الفصل قبل دخول المدرس ب5 دقائق ويخرجون بعد خروجه. نعم، دخول وخروج. قال لنا الطبيب الجلوس هنا مع المريض ممنوع. Kukaa hapa pamoja na mgonjwa marufuku. Mamnuu, mamnuu aljulus huna, marufuku kukaa hapa. Daktari ametuambia hivyo. Aljulus huna ma'a almarid mamnu'un, imezuiwa. Naam, aljulus mamnuu, mamnuu haingii hapo jamani, mamnuu hiyo haingii hapo. Umeelewa vibaya, umeelewa vibaya hapo, kwa sababu mmefananisha tu kule, lakini hata kufananisha kule havifanani. Kweli havifanana kwamba dukhul, julus, sujud, rukuu, nuzul, khuruj, rukub, mamnuu ingia tofauti. Hiyo inaitwa ismu maf'ul, chenye kuzuiwa. Mamnuu maana yake sio kuzuia, maana yake masdari maana yake anakuwa kuzuia, masdari yake anakuwa manu. Unaona, manu ndio kuzuia, ndio masdari, lakini mamnuu ni sifa hiyo, chenye kuzuiwa. Kwa hiyo kule kukaa hapa ni kwenye kuzuiwa, kwa hiyo usiingize mamnuu hapa tena. As-suudu ala al-jabal sa'bun wan-nuzulu minhu sahlu, kupanda mlimani ni wepesi, ni ugumu na kushuka ni wepesi. Aha, Suud, eh? Suud wa ايش? Wa nuzul. Uhibbu rukuba alkhayl, napenda kupanda farasi. Qala Amir libnihi Yasirin saadhabu ila suqi ba'da rujuika min almadrasa. Ta'ammal al-amthilata thumma ajib an al-as'ilati musta'milan amma. Aina taskunun? Ikhwati yaskununa fi mahaji al-jami'a, ana saaskunu ma'a qaribin li. Utaweka wapi ama? Ikhwati yaskununa fi mahaji al-jami'ati, amma ana au sivyo faaskunu ma'a qaribin li. Atarifu al-ingliziyata wal-faransiyata jayidan ya Hamid? Amma al-ingliziyatu fa'arifuha jayidan, wa amma al-faransiyatu fadarastuha qabla sanawat walakinni nasituha al-an. Nimesoma miaka mingi, nishaisoma nimesahau lugha ya Kifaransa. Bikam hadha alkitab? Hapa akasema bikam hadha alkitabu, lakini sio sawa shekhe iliyokuja hapa bikam hadha alkitabu, sawa eh? Kwa nini ingekuwa bikam? Kwa sababu hadha pale ilipokaa imekaa sehemu ya nini? Ya kujarishwa. Bikam hadha alkitabi, kama ilivyojarishwa kam pale. Wallahu a'lam. Tayyib. Kadhalika anasema ama alkitabu fahuwa bi'ashrati riyalati. Mbona riyalati muannasi na ashrati muannasi inakuwaje? Kwa sababu ashra riyalati mufradi yake riyal. Wa amma almajallatu fahiya bi thalathati riyalat. Kwa hiyo kitabu nacho ni kwa riali 10 na gazeti kwa riali 3. Aina almustashfa wa aina maktabu albarid? Swali iko wapi na ipo wapi? Na ipo wapi nini? Ofisi ya posta. Albarid posta. Albarid maana yake nini? Posta. Kwa hiyo unaweza kaandika barua lako kaandika hivi. Kaandika alafu maana yake nini? As-sanduq albarid, sanduku la posta. Alafu unaweka namba zako hapo eh. Sanduku albarid. Hii swali maana yake sanduku box. Sanduku box kwa Kiarabu ni sanduku. Kwa Kiswahili inaitwaje? Ha? Au ndio hiyo hiyo moja tu, box box hivyo. Tunasema lugha. Tayib. Kwa hiyo aina almustashfa wa aina maktabu albarid? Amama dhaka almasjid qaribu min as-suq. Kwa hiyo tuelezaje hapo? Amma almustashfa, unaona? Amma almustashfa amama dhaka almasjid, wa amma maktabu albarid qaribu min as-suq. Unaona hapo unajaza eh? Maana kuna dash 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 amama dhaka masjid wa dash dash qaribu min as-suq. Kwa hiyo amma ndio naitumia amma hapo. Amma almustashfa amama dhaka almasjid wa amma maktabu albarid qaribu min as-suq. Fi ayi kulliyatin yadrus Hamid wa Uthman? Aendeleeni wenyewe.